Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, vita dhidi ya ugaidi yashika kasi mashinani Kenya. Wanawake ndio wanaobeba gharama kubwa ya huduma zisizo na ajira ILO. Na katika mashinani tunaungana na Muhindo Mukiranya ambaye ni mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, sasa akiishi katika makazi ya wakimbizi wa Nakivale nchini Uganda, ambaye anatuma ujumbe kukomesha vita nchini mwake DRC. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Siraj Kalyango nikukusalimu tarehe 28 mwezi Juni mwaka 2018. Tuanze basi habari zetu. Kila uchao magaidi wa kitaifa na kimataifa wanaibuka na mbinu mpya. Vivyo hivyo tunapaswa kusaka mbinu mpya za kukabili vitendo hivyo viovu, amesema Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres wakati akifungua kikao cha ngazi ya juu chenye lengo la kukabili ugaidi duniani. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Mkutano huo wa siku mbili, wa kwanza wa aina yake, unafanyika jijini New York, Marekani, ambapo Katibu Mkuu Antonio Guterres ametaja malengo sita ya kuzingatia ili kuondokana na ugaidi ambao unaathiri kila nchi hivi sasa. Malengo hayo ni pamoja na kuimarisha ushirikiano wa kimataifa, kuzingatia haki za binadamu katika kukabili ugaidi na kuwa na uwekezaji wa kimkakati kwa vijana ili wasitumbukie kwenye ugaidi na misimamo mikali. Nchini Kenya, shirika la kiraia la wahanga wa kigaidi VITOC tayari limechukua hatua ikiwemo kuandaa kongamano huko kaunti ya Kakamega ambapo mkurugenzi wake James Ndeda anasema lilijumuisha mafunzo.
Kitu ambacho kilijitokeza sana ni kwamba ugaidi tunaishi nao. Kuna watu ambao wanazaliwa na wakishazaliwa wanapata mafunzo ya kutojali maisha ya wenzao. Kwa mfano tulipata hapa Kenya kulikuwa na magaidi kulingana na siasa, kutokana na siasa watu wanatumwa kwenda kuwavamia watu wengine kwa sababu hawakubaliani na maoni yao ya kisiasa ama ya kidini.
Na kutokana na kongamano hilo, wanaandaa kitabu cha mafunzo kwa wahamasishaji dhidi ya ugaidi kikijumuisha mambo kadhaa ikiwemo:
Tukiwa na mzozo fulani tunaweza kusuluhisha namna gani na tunaweza tumia njia gani? Hao watu ambao wanazozana tunaweza tumia njia gani wakakaa katika meza moja wakazungumza? Kwa sababu njia ya mazungumzo tu ndio inaweza fanya mambo ya ugaidi ikaangamia. Kwa sababu ukiwa na jambo umnyamazie yule ambaye amekukosea, unaweka hiyo hasira na siku moja itakuja lipuka. Lakini mkiweka pamoja kwa meza moja mkaongea, tunapata suluhisho.
Uwekezaji katika uchumi utokanao na sekta ya huduma unahitaji kupigwa jeki mara mbili ili kuepuka janga la kimataifa linalonyemelea katika sekta hiyo, imesema ripoti mpya ya shirika la kazi duniani ILO iliyotolewa leo. Flora Nducha na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo iitwayo Kazi na Ajira za Utoaji Huduma kwa ajili ya Mustakabali wa Ajira Zenye Hadhi, inaonyesha kwamba wanawake wanatumia robo tatu zaidi ya muda wao katika kazi za kutoa huduma zisizo na ujira ikilinganishwa na wanaume, na wanawake wengi ndio wanaofanya kazi za bila malipo katika utoaji huduma. Shauna Onley ni mkuu wa kitengo cha jinsia, usawa na utofauti katika idara ya msaada ya ILO. Anasema
Huduma ni suala mtambuka kwa kuwafanya wanawake wawe nje ya kazi, kwa kuwazuia wasiendelee katika ulimwengu wa ajira na kudumu katika kazi. Hivyo kushughulikia suala la huduma za malipo na zisizo za malipo ni muhimu kama kweli tunataka kufikia malengo ya usawa wa kijinsia na kama tunataka kuepuka janga katika sekta ya huduma na kama kweli tunajali mustakabali wa ajira.
Ripoti imebaini kuwa kote duniani ajira mpya milioni 269 zinaweza kuundwa endapo uwekezaji utaongezwa mara mbili katika elimu, afya na kazi za kijamii ifikapo mwaka 2030. Pia imetaka mabadiliko makubwa katika sera yashughulikie ongezeko la mahitaji ya huduma na pengo kubwa lililopo baina ya wanawake na wanaume katika majukumu ya kutoa huduma, na imetokana na takwimu zilizokusanywa kutoka nchi 64 zinazowakilisha theluthi mbili ya watu wote duniani walio na umri wa kufanya kazi.
Punde ni mashinani. Leo mashinani tunaungana na Muhindo Mukiranya ambaye ni mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, sasa akiishi katika makazi ya wakimbizi ya Nakivale nchini Uganda. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya ki Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Na mimi ni Siraj Kalyango. Tunasonga mbele. Kikosi kipya cha maafisa wa polisi kutoka Rwanda kikiwa na wanawake 80 na wanaume 80 kimewasili nchini Sudan Kusini kujiunga na mpango wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo UNMISS. Patrick Newman na taarifa kamili.
Hapa ni Juba, mji mkuu wa Sudan Kusini. Maafisa wa polisi 160, wanawake na wanaume, wakiwa wamevalia sare zao, ndio kwanza wamewasili kutoka Rwanda kuja kuanza majukumu mapya kwenye mpango wa UNMISS. Majukumu hayo yatakayojumuisha kudhibiti mkusanyiko mkubwa wa watu, kusaidia ufikishaji wa misaada ya kibinadamu na ulinzi wa majengo ya ofisi za Umoja wa Mataifa. Teddy Ruyenzi ni kamanda wa kikosi cha polisi wa Rwanda walioko Juba, anasema idadi kubwa ya wanawake waliowasili ni hamasa kwa wengine.
Itakuwa kitu kizuri kwa wanawake wa jamii ya Sudani Kusini, lakini pia kwa wanawake wote kote duniani, kwa sababu watafahamu kwamba mwanamke anaweza kufanya kitu chochote kama mwanaume akiwezeshwa.
Akiunga mkono kuwa na idadi kubwa ya wanawake polisi kwenye operesheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa, Inspector Speciose Dusabe anafunguka.
In a conflict area,
Watoto na wanawake kwa kawaida ndio makundi yanayoathirika zaidi na vita, na kunapokuja suala la ukatili na unyanyasaji wa kijinsia inakuwa rahisi kuwa wazi zaidi na kutoa taarifa zao kwa polisi wanawake kuliko wanaume.
Better compared to men.
Inspekta Dusabe na wenzie wamechaguliwa na polisi ya Rwanda kwa sababu ya uzoefu na ujuzi wao.
Na sasa umewadia muda wa mashinani. Tunaungana na Muhindo Mukiranya ambaye ni mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Sasa anaishi katika makazi ya wakimbizi ya Nakivale nchini Uganda, ambaye anatuma ujumbe wa kukomesha vita nchini mwake DRC.
Ya mimi kama government yetu ya DRC naweza taka wa organize waone vile wanaweza weka amani kwa nchi yetu, juu si vizuri wakati yenye tunapatikana mbali kwa mbali tukiwa kama refugees, mbona sisi kwetu kusiwe amani na tukakaa kwetu? Nasema wajitahidi watengeneze na wafanye vitu za maana za kuendelesha inji, vitu vita nini hatutaki.
Naam, kwa maoni hayo ya Muhindo Mukiranya ndiyo tunafikia mwisho wa habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Basi hadi wakati mwingine, kwa habari zingine pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu. Mimi ni Siraj Kalyango, kwa heri kutoka New York. Kwa habari za kimataifa na mashinani tembelea news.un.org/sw.